Kuathirika kwa dawa za kulevya ni dhana ya tunaita uraibu. Sasa uraibu, wakati fulani tunaita nini uraibu? Na uraibu kwa tafsiri yake ni kwamba mtu alikuwa anatumia kileo au kilevi au dawa fulani, lakini matumizi yake yalifikia kiwango ambacho baadaye ililazimika ameshindwa kuacha na analazimika kuwa mtumwa wa kutumia kile kitu kila mara au kila saa au kila dakika, na hiyo inamuondoa mtu kwenye majukumu yake ya msingi, kwa maana ya kama ni familia, kama ni biashara, kama ni uchumi, na maana hawezi. Na kama mlivyosikia kwenye ziara leo, eneo ambalo tunataka kuliongeza kwenye huduma ni kushughulika sasa na huduma za ndani. Huduma za ndani kwa maana kwamba bado hatuna sehemu yoyote ya serikali inayoweza kuhudumia mgonjwa, mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya zote, lakini mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutoa huduma za nje, ile ya unakuja naondoka, anapata matibabu, kama ni ya dawa, kama ni ya ushauri, anaondoka. Sasa huduma ambayo mmesikia leo ambayo tunataka ikiwezekana kupata pesa kwa mwaka wa fedha huu unaoanza Julai mwaka 2023 ni hiyo, na tutakuwa tukifanikiwa kujenga tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 200 mpaka 250. Na kama mlivyosikia pia kwenye, kabla sijaenda huko, kuna huduma zetu zingine, huduma za mtengamao. Sasa huduma za mtengamao pia ni pana. Mtengamao ni huduma ambazo tunazitoa kwa kusaidia mtu yeyote, aidha aliumwa ugonjwa wowote wa akili au ugonjwa uliotokana na dawa za kulevya, lakini sasa anahitaji kurudi kwenye hali yake kabla ya ugonjwa. So, kwa hiyo ni mchakato, mtengamao ni mchakato wa kumrudisha mtu kwenye hali yake ya awali kabla hajaumwa. Sasa eneo hili la tunaloenda kwenye wagonjwa walioathirika na dawa za kulevya, eneo la jamii ni sehemu pia ya mtengamao, na sisi kule tuliita ni nyumba ya kupata nafuu, tunaita recovery home. Sawa. Na kwa hiyo kwenye hilo eneo tunaenda kwenye mtengamao kwa wale ambao wameathirika na dawa za kulevya, lakini kuna mtengamao kwa sababu mbalimbali za magonjwa mengine ya akili ambayo hilo eneo liko Hombolo. Sawa. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa ni hivyo, lakini kuhusu hii uraibu wa sawa, si unajua kuna matajiri duniani kwamba vipato vyake kwa siku ni hela nyingi sana kiasi kwamba anaamua kupumulisha, yani anaona kwamba hii sasa ngoja nikaweke tu kule, baadhi hata zikitumika na watu wengine. Sasa sisi wengine tunafanya, lakini sisi hatuwezi kupata kitu chochote kwenye hili, na inatutia umaskini, lakini sio umaskini peke yake, ila inatufanya tuwe uraibu. Na uraibu ni kitendo cha kushindwa kufanya shughuli zingine kutokana na hiyo hali ya kuhangaika na kupata pesa kutokana na pombe.
Dokta, labda twende moja kwa moja. Takwimu zinasemaje? Wagonjwa wameongezeka au wagonjwa wanapungua?
Wagonjwa wanaongezeka. Wagonjwa wanaongezeka. Kwa mfano, kwa sisi kwa ujumla, kwa wagonjwa ambao tumewahudumia kwa miezi mitatu au minne iliyopita, tuna ongezeko la wagonjwa 50 mpaka 60 wa ndani.
Na hiyo ni kwa muda gani?
Ni katika miezi mitatu. Yaani kama mwezi wa 9 au mwezi wa 10 mwaka jana tulikuwa tunalaza wagonjwa 450. Sawa. Leo tunalaza wagonjwa 500 na zaidi. Na ukiangalia ndani ya mwaka mmoja uliopita, takwimu za mwaka huu kipindi hiki na kipindi hiki cha mwaka jana, na maana tuna ongezeko la wagonjwa 100 wagonjwa waliolazwa. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya na